Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi kafa, thumma salatu ba'du wassalamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi walishurafa wa ba'd. Ikhwani al-ajilla, wakati tunaendelea kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya darsa, ndani ya semina, ndani ya chuo ambacho kinatufundisha mambo mengi sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu. Lakini yote kwa yote utaona kwamba tunachojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maadili, kwamba ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Angalia yale mambo ambayo tunajifunza ndani ya Ramadhani kuyaacha. Kuna mambo ambayo tukiyafanya yanaharibu funga zetu kabisa. Ukiyatazama yanatufunza maadili. Tunafundishwa tuache kusengenya, tuache kuteta, tuache matusi, lugha chafu, tuache kila aina ya uovu. Laysa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-laghwi war-rafath. Kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, kufunga kujizuia na mambo yote yaliyo machafu. Leo wako baadhi ya watu hupoteza muda wao kwa kucheza bao, kwa kucheza karata, kwa kucheza zuna na michezo mbalimbali. Au wengine wanapoteza hata muda wao kwa kuangalia michezo ndani ya television. Wameangalia michezo kwa miezi 12 au miezi 11, bado hata huyu mwezi mmoja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka huyu mu'min ajipinde kwa ajili ya ibada, bado ameufanya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa karata, mwezi wa kucheza bao, eti anapoteza muda. Katika mwezi wa Ramadhani hakuna kupoteza muda hata dakika moja. Ni mwezi wa kuchuma. Una muda soma Qur'an, una muda msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, una muda lete adhkari mbalimbali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, kalimatan khafifatan fi lisan habibatan ila arrahman thaqilatan fi almizan. Maneno haya subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim ni maneno ambayo yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu, ni mepesi sana katika ulimi, lakini ni mazito katika mizani ya amali. Basi poteza muda kwa kuimba wimbo huo, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallah subhanallahi alazim, kila unapokaa. Sio muda wa kucheza karata na bao na michezo mingine, eti unapoteza muda. Kama sikuharibu saumu yako, basi utapoteza fadhila za ile ibada tukufu ya saumu. Ni lazima tujue kutumia wakati vizuri. Hakuna kitu rasilimali katika Uislamu ambacho kinatakiwa kitumiwe vizuri kama wakati, nyakati. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona anaapia nyakati, wadhuha wal asri wal layl wa vitu chungu mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviapia, anaapia nyakati. Na Mwenyezi Mungu anapokiapia kitu huwa ni ta'dhiman lilmahlufin bihi, ni heshima kubwa kwa kile alichokiapia. Katika vitu vilivyoapiwa na Mwenyezi Mungu ni nyakati. Muumini wa Kiislamu hawezi kupoteza wakati kwa kuutumia kwa mambo ambayo yasiyomuingizia faida wala thawabu yoyote. Kwa hiyo hakikisha kwamba unautumia wakati wako vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jiepushe na michezo isiyofaa, michezo ambayo ni ya kijinga. Waumini wa dini ya Kiislamu wamesifiwa, walladhina hum anil lahwi mu'ridun, ni wale ambao mambo ya kijinga jinga huyapuuza, mambo ya kipuuzi huyapuuza. Hao ndio waumini wa dini ya Kiislamu. Tuyapuuze hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lahwi na michezo yote ambayo haitatuletea faida katika maisha yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kwa fadhili zake na rahma zake. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.